Za mitandao ya kijamii unaweza ukatutembelea kupitia Instagram pale tunatumia @StarExtension, lakini pia @SwahiliGospel pia inakuwa ni fresh zaidi. Steeringi wako leo picha zima anaitwa Sharpshooter na nyuma ya kamera yuko Rasta, ana imani ujamaa hali nyama. Unafahamu vizuri tu kwamba ikitokea mtu katika tasnia fulani ameondoka ama Sagodi amechukua maisha yake, basi wengi waga tunawazaga kweli itatokea mbadala wake kama yule wa kufanya poa kama yule. Toka ameondoka marehemu Steven Charles Kanumba mwaka 2012, watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwamba inakuwaje filamu imekufa sasa hivi na vitu kama hivyo. Sasa tulitegemea labda anaweza akaja akatokea mbadala wake, lakini naona imekuwa kama kinyume, mambo yamehamia kwenye tamthilia huko na maisha yanaendelea. Moja kati ya vipaji ambavyo sasa hivi vimeibuka katika muziki ni kipaji ambacho kinatokea katika familia ya marehemu Steven Charles Kanumba, anaitwa Lugo B ambaye ametambulishwa juzi juzi hapa na mama wa marehemu Mama Steven Charles Kanumba, Bi Flora Mwitegoa. Leo tumemfuata bwana Lugo B, anatambulika hivyo kwa ajili ya kupiga naye story, kufahamu katika safari yake ya muziki amejipanga vipi. Kubwa zaidi ambalo limetufanya tufike hapa, imetustusha baada ya kuona amefanyia kazi ule wimbo ambao kwa mara ya mwisho marehemu Steven Charles Kanumba aliurekodi, unaitwa Nitayainua Macho Yangu. Karibu sana katika exclusive interview. Mimi naitwa Sharpshooter kwa mara nyingine tena. Anapatikana kwenye ile geti huyu jamaa. Watu gonge tulimpigia, ametusumbua sumbua. Ila Mungu si asumani. Nikajua utakuwa muongo, linaambia nitakuta getini. Sasa nikasema sasa nataka nione uongo wake, maana simu zilikuwa zipokelewi.
Ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana bwana. Hatimaye tumefanikiwa kukutana na bwana Lugo B.
Karibu karibu. Bwana, karibuni bwana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Hapa panatosha, tusifike huko. Naona unazidi kuforce, vichochoro vinapenyeka.
Da, ndugu yangu bwana, nipo kwa ndugu zangu hapa bwana. Nimekuja kuforce mambo yaende kaka.
Vipi lakini?
Shwari ndugu yangu.
Kati za town.
Mungu anibariki ndugu yangu.
Game unasemaje bwana Lugo?
Ai, si bwana, mapambano yanaendelea. Mungu pia anasaidia penye njia panaonekana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimekutambulisha pale, nimekuja kumtembelea Lugo B, lakini nimeelezea pia kwamba ni moja kati ya vizazi ambavyo vinapatikana kwenye familia ya marehemu Steven Charles Kanumba. Kuna watu wanajiuliza huyu yuko vipi, yani uhusiano wake na marehemu Steven Kanumba?
Ni kwamba mimi Mama Kanumba ni bibi yangu, namuita bibi kwa sababu ana urafiki mkubwa sana na wazazi wangu. Pale Shinyanga alikuwa anakaa kabla hajahama kule. Kwa hiyo ule urafiki wa miaka mingi mimi nimekuwa nikimuita bibi bibi bibi. Kwa hiyo baada ya kugundua kipaji kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani na nakipenda kitu fulani, akaahidi kusapoti kazi yangu na alinichukua kwa mikono yake mpaka kufika hapa Dar. Nashukuru Mungu anasapoti na tunapambania jambo linaenda, na ni kwa miaka mingi sasa, sio jana wala leo, miaka 7 sasa leo niko naye napambana naye. Kwa hiyo nafikiri Mungu atabariki tu mwisho wa siku.
Alikuchukua ikiwa Steven Kanumba ameshafariki tayari au alikuchukua before?
Ya Kanumba alikuwa ameshafariki tayari. Lakini pia swala la mziki mimi hata kama angekwepo Kanumba nafikiri huenda ningekuwa hata na nafasi kubwa sana, kwa sababu ni mtu pia ambaye yani huwa nikikumbukaga nikipata picha yake na nilivyokuwa bado mdogo, lakini naona kabisa ni mtu ambaye angenisupport pakubwa sana na huenda ningekuwa nishafika mbali sana. Yeah.
Kwa mara ya kwanza tumeona umetambulishwa pale Wasafi TV, ulikuwa uko na Bi Flora pale na Mama Kanumba. Kwa namna moja ama nyingine yeye tayari kuna fan base kubwa ambayo inamtambua, lakini pia ameamua kukubeba wewe utambulike kupitia fan base yake, utambulike pia kupitia status ambayo marehemu Steven Kanumba alishaitengeneza. Niambie mapokezi ya watu hadi sasa hivi.
Nashukuru Mungu watu bana, project ambayo nimeachia na watu wana support sana kwa kweli. Sina cha kuomba zaidi ya support. Mimi ninachoamini ni kwamba tu hata waliofanikiwa pia nao walianzia chini, na ndio usia ambao pia bibi mimi huwa ananieleza kila siku. Hii nyimbo imekuwa ni kama faraja kwake na ni kama furaha kwake.
Unazungumzia huo wimbo sasa wa Nitayainua Macho Yangu
Wimbo wa Nitayainua imekuwa
ambao kwa mara ya kwanza aliufanya marehemu Steven Charles Kanumba ambaye naye pia alitoa maneno katika Biblia, si ndio?
ya yeye aliufanya kwa namna yake, na wimbo ambao ulipendwa na watu sana, na aliufanya kwa muda mfupi ndio kuondoka duniani. Lakini mimi pia nimeurudia vile vile, nimebadilisha tu zile vesi, nimeweka vile maneno ambayo alinipa mama. Kwa sababu mama kuna content ambayo alinipa kwa ajili ya kutumia hiyo content kuweza kukamilisha wimbo ili uweze kuwa mzuri zaidi na uweze kuwa na ubunifu zaidi. Kwa kweli nimejitahidi kwa uwezo wangu, nimefanya ile pale kazi.
Imekuwa ni kazi nzuri, watu wengi wamekuwa wakisupport na watu wengi wanapenda. Ninaomba tu watu endelee kunisapoti. Na mimi nafurahi sana kuona watu wananisapoti kwa sababu ndo kazi yangu. Ukinisapoti mimi, umemsapoti Mama Kanumba, maana mimi ni kila kitu kwa muda mwingine. Hawezi kwenda kuchota maji madumu mawili, lazima niende mimi. Kwa hiyo jamani, nisapotini jamani. Sapotini ndogo wenu jamani, nisapotini hivyo, tunaomba omba omba sana.
Okay, fine. Tuzungumzie ulipoamua kuingia katika music, si ndivyo? Marehemu Steven alikuwa anafanya movie. Haujawahi kuwaza kwamba pengine labda ungekuja kwa upande wa maigizo ingekuwa rahisi kwako kutoboa kuliko kuingia katika engo nyingine ya pili?
Nimeona movie zina fitina sana, alafu nimejifunza kwa bibi yangu na waona upande wa movie. Ndio maana sitaki kulizungumzia sana, lakini upande wa movie kuna changamoto kubwa sana nje na kushuka kwa soko au kupanda kwa soko, pia nafasi ni chache sana. Kwa hiyo nje na kukosa nafasi au kufikiria kuwa nafasi ni chache, kwa mafikirio yangu pia talenti yangu mimi ipo kwenye kuimba. Hicho kipaji changu nimeanza kugundua kwenye kuimba. Japo pia unaweza ukawa mwimbaji na sababu kwenye kuimba pia tunaigiza vile vile bro. Tuna shoot video tunaigiza, kulia, unalia, unafanyaje, unacheka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kipaji changu kimekuja kuanzia kwenye mziki, kwa hiyo naendeleza upande ule ule. Alinishauri sana kipindi cha nyuma, basi kama huko mambo yanakuwa magumu sana, jaribu kuchanganya pia, nikutafutie nafasi labda kwenye kuigiza huku unaweza kupata pia huku na huku unaendelea vile vile. Kwa hiyo ukipata huku kaenda huku unaweza kaja pia ukaparudia na pakaa pia kama yeye vile alivyo Kanumba alikuwa anaigiza pia anaimba. Alitaka sasa naye kunitengenezea mazingira yale yale ya kuimba na kuigiza kama vile vile alivyokuwa Kanumba, na ndoto yake mipango yake yeye, basi siku moja aone vile vile ile furaha, aone vile vile vitu alivyokuwa anavifanya Kanumba, hata kama vitakuwa kubwa kwenye kuimba, hicho ndo anachokitarajia yeye. Ila mimi niliona nishike kimoja kwanza. Ninaamini sana kwenye kuimba, naamini sana kwenye mziki, nafasi ipo, sijachelewa, umri bado naruhusu, so napambana tu upande huu.
Nieleze pengine labda wakati una share idea na bi mkubwa, na bi mkubwa pia anakwambia kwamba nataka ukaimbe hiki, uweke hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna target yote ambayo alikueleza labda mimi target yangu iko hivi kutokana na nilichokipitia moyoni mwangu na hiki na hiki, ambao unaweza ukashare na sisi hapa kidogo tu?
Yeye alitaka uhalisia. Yaani yeye alitaka, yeye angekuwa ni msanii wa kuimba basi angeimba yeye, kwa sababu yeye alitaka kuwa anaongea na Kanumba. Unajua kuimba unaongea na mtu, hiyo idea ndo alitaka yeye kwamba yani nimueleze Kanumba kwa yale ambayo ameyaacha.
Ameacha.
Unaona bwana. Kwa hiyo yeye anaamini kabisa, na mimi pia naamini kwamba yupo, hatuko naye lakini kiroho ni yupo, hatupo naye kimwili lakini kiroho yupo. Kwa hiyo anaamini yote tunayazungumza ni anamfikia, baraka zake ndo zinatufanya sisi tuna. Kwa hiyo mimi pia ninaamini vile vile kwamba hivi baraka zote tunazipata pia yeye, tunavyoomba sana, tunatumia jina lake, tunaomba, maombi yetu pia yanafanikisha kila kitu tunachokifanya. Yeah.
Hapa katikati kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na sintofahamu juu ya vuguvugu ambalo lilikuwa likimhusisha Mfalme Zumaridi kuhusiana na yeye anasema kwamba anasema kwamba Kanumba yuko hai na vitu kama hivyo, na alihusisha pia hata kusema kwamba Mama Flora Mwitogoa alishawahi kwenda kule na alizungumza naye, si ndivyo eh? Vitu kama hivyo, wewe ni moja kati ya watu ambao sasa hivi una play part kama tunaweza tukasema replacement ya Kanumba, unamfariji mama. Umeelewa vizuri eh? Mama anaona kabisa kwamba hiki huyu kidogo sasa hivi ananifariji kwa kile ambacho unakifanya. Wakati unazisikia hizi stories zinaendelea, mlikuwa kwenye situation gani wewe na mama? Naamini kabisa mlikuwa kwenye mipango tayari ya kuanza kuingia kwenye game.
Kwanza niseme tu kwamba kipindi analeta hizo mada zake, unajua bwana, sisi binadamu bwana tunatofautiana sana bwana. Huyo mama niseme tu kwamba siwezi kuzungumzia sana, ni kwa sababu swala lishamalizika kutokea, na Watanzania pia ukweli wameona kwamba yule ana shida. Sijajua ni shida ya kielimu au ni shida ya kiakili. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, sijatukana mimi.
Ila Watanzania watanisaidia kwa upande mwingine kumuona yeye yuko sahihi au ana shida. Ukweli ni kwamba mimi nilisapoti sana safari Mama Kanumba aweze kwenda Mwanza, kwa sababu yeye yule mama alivyomtafuta sio kwa nia mbaya. Aliomba, Mama Kanumba, ninaomba mimi ninafungua kanisa langu, naomba uje kunisapoti kwa maombi na kutumia usafiri wa ndege kuja na kurudi. Utakuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu narudi mamangu, tujumlike tu kwenye maombi kama mamangu. Mimi nilisapoti nikiamini kuwa huyu mchungaji kama kaweza kumuita kwa ndege anaweza akashindwe kumpa hata 100,000, 200,000, si unajua tena. Sasa issue yenyewe ni ya maombi, alafu vitu vyenyewe vya kawaida ambavyo havileti ubaya wote. Mimi nilimpeleka paka airport, safari njema, kwenda fike salama, rudi salama. Kaendelea kuwasiliana, lakini kilichotokea ndo kama hicho kwamba Zumaridi alitaka Mama Kanumba atoe ushuhuda wa uongo, ni kuwa amemuona mwanae. Hicho ndo alichokitaka yeye. Bibi yangu mimi alikataa akasema siwezi kuongea kitu ambacho mimi sijamuona, yule ni mtoto wangu. Kama kuna mtu kamuona aongee yeye, yeye sio mimi. Aongee aliyemuona, mimi sijamuona. Ugomvi walipishana pale.
Umewasilisha hii katika ngoma?
Kikweli mimi sikutaka kulichukua sana jambo kubwa, ila nimewasilisha kwa namna yangu ukweli jinsi ulivyo.
Umewasilisha kwa namna yako.
Sikasema yeye. Kwa hiyo mimi nimezungumza vile ambavyo naelewa, ila ukweli pia uliniuma kwa sababu mimi pia nilishauri nenda. Yaani nilimshauri bibi, yani ikiwa moyo wangu najua we nenda. Siku mbili tatu hizi hapo narudi. Ile ndege ile pale unaona bwana. Kwa hiyo we nenda tu. Kwa hiyo kumbe ndege ilikuwa na mambo mengi.
Okay, tuzungumzie kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Wengi tunafahamu marehemu Steven Kanumba alifanya poa sana kupitia tasnia ya filamu. Kwako wewe umebebeshwa mikoba au sio bwana, baraka zote. Vipi, umeshapakwa mafuta ambayo labda pengine Bi Flora Mwitogali mpaka marehemu Kanumba?
Hamna bana, mafuta ni Mungu tu. Ukimwomba Mungu mafuta yametosha, hamna mafuta mengine yani. Mimi siamini kwenye vitu vingine tofauti na kumwomba Mungu. Kwa mimi ni muombe mimi. Ya, kwa hiyo kingine tunachosema ni kwamba ninaomba tu watu endelee kunisapoti.
Na ngoma inapatikana kupitia platform zipi sasa hivi?
Na ngoma yangu inapatikana sehemu zote, kwenye platform zote inapatikana. Sana sana tutazame video. Video ina vitu vingi sana ambavyo kumbukumbu pia za marehemu zimehusika na zimeleta kufanya pia kumbukumbu imekuwa ni poa sana. Yaani kwamba ukiusikiliza ule wimbo utaenjoy na utapenda sana. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwamba watu wanisupport. Wimbo uko YouTube, unaona video tayari. Natumia LUUGO B. Nendeni mnisupport jamani. Siwezi kusema sina kazi nyingine, ninayo, lakini hii ndio kazi yangu kubwa ambayo naitegemea na ndugu zangu wanaitegemea. Yeah.
Hata siku moja hujawahi hata kulala ukastuka pap, ah bwana leo nimemwota Kanumba bibi leo.
Kumuota nishaye kumuota sana. Kama kumuota Kanumba nishaye kumuota sana. Yaani kama ni kumuota tu nishaye kumuota sana.
Ndoto kubwa ambayo ushawahi unaikumbuka ambayo umeshawahi kuota kuhusu yeye ambayo hadi leo hutoisahau?
Nisiache mziki. Yeah.
Ndio utakiwa anakuambia
Kwamba usiache mziki, pambana. Umtunze mama, hicho kabisa. Na nikimwambia mtu anaweza siamini, ila mimi kilinitokea kabisa kwamba nilishaota hiyo ndoto. Nisha kuizungumzaga kwenye usiache mziki, pambana umtunze mama.
anakuambia usiache mziki.
Hicho ninachokikumbuka kama siku zote. Yeah.
Tumejipangaje sasa hivi, tuna kama track ngapi kwenye mkoba wetu?
Bwana ndugu yangu bwana, mimi nachowaomba tu watu bwana wanisupport. Cha kwanza kabisa hii project ni mpya na nimejipanga vizuri.
Ngoma kama ngapi?
Nina vitu ndani vipo vimepangiliwa pangiliwa, japo tu niombe kitu kimoja pia. Mimi nafanya kazi mwenyewe na bibi yangu, sina bosi. Bibi yangu mimi sio bosi. Watu wengine wanashindwa huenda kuelewa. Mimi ule ni bibi yangu. Ila tu kwenye kazi kama kumtambulisha mtu, inatokea watu wanasema msanii wa Mama Kanumba, kwa hiyo sisi tunapokea vyote. Msanii wa Mama Kanumba, lakini mimi pia sina bosi. Huyu ni bibi yangu ananisupport pia. Ukitokea bosi tunafanya kazi. Karibu sana. Ukimuona yeye mkazungumza, mimi nipo. Ukiniona mimi na kupeleka tunazungumza, mimi nipo. Kiukweli mimi nawapenda sana watu wote mnaosupport muziki wangu, mnaosupport muziki.
Naombeni mnisapoti jamani, vitu ninavyo kabisa, naombeni support yenu.